Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kuna video zao bwana hapa zimeweza kupostiwa. Na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee zote hizo video muweze kuziona. Kuna hapa bwana, by the way, wako huko Dubenga Dubai. Kuna hizi video ambazo Diamond Platnumz bwana hapa ameweza kuziposti, ambapo bwana hapo wako Diamond, Zuchu, naona hapo anatoka kwenda katika mizunguko ya huku na kule huko Dubenga Dubai. Wanapanda gari hapa kutoka out kidogo, au sio? Sasa comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema pia kwamba anayemvarishaga dada yetu huwaga ni nani jamani, au ndo wivu unanisumbua? Huyu akaja akasema mimi sijui kwa kweli, au tazani anavaliaga gizani. Huyu akaja akasema kwamba nimeenda kuona picha zako sasa du. Anasema ukiwa mchawi hata mfiche nyuso zenu jamani, juu zinawaletea aibu. Huyu akaja akasema anasema kwamba nami pua yote hiyo wewe naye, kwamba nami pua yote hiyo wewe naye, au unamcheka Zuchu ka. Huyu akaja akasema imebidi nikakuchungulia kidogo. Anasema kwamba kidogo niangushe simu aisee, utasema umeng'atwa na nyuki, pumbavu wewe. Kwa sababu kwamba lakini Zuchu ni msanii mkubwa, anayemvalisha anashindwa kumjulia bwana, angetafuta mtu mwingine wa kumvalisha. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ni wivu tu wa maendeleo unakusumbua wewe, anayemvalishaga ni marehemu bibi yako. Kwa sababu kwamba sema tu Monde bwana kashamchoka Zuchu, lakini ndio hivyo anamvumilia. Huyu akaja akasema kwamba hizi narrative zenye amecreate for ages. Anasema kwamba kuhusu Zuchu sijui mavazi sijui muonekano zimeshaisha radha. Anasema kwamba anzeni kuwa creative tena. Anasema kwamba at least hata mseme wachawi kwamba at least hata tuseme wachawi wanakuaga na akili. Huyu akaja akasema pia kwamba haki wameanza wanaboa sana. Sasa kwamba wanatakiwa waje na something new. At least walikuwa wanahamia kwamba at least walivyohamia kwenye tumbo. Huyu akaja akasema hata wangeli build up hiyo narrative ya tumbo kwanza ikue. Anasema kwamba wana tumbo bwana. Wanatuboo bwana. Anasema kwamba uchawi hatutaki, wivu hatutaki. Anasema kwamba wapambane na hali zao. Akaja akasema tulopenda nguo waliovaa Zuchu tujuane hapa. Akaja akasema yuko sawasawa kabisa, wewe ni wivu tu ndo unakusumbua, kunywa maji ya mapera. Anasema kwamba wivu utakutoka. Zuchu mbona amependeza tu. So huyu hapa anamtetea Zuchu, anasema Zuchu yuko sawa, yuko safi, lakini kuna baadhi tu ya watu wivu unawasumbua, so wakinywa maji ya mapera kila kitu kitakuwa sawa. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata wange build up okay, amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri kwa kweli bwana na amependeza sana. Kwa sababu kwamba binti mzuri sana huyu, acha Diamond Platnumz apagawe naye. Anaonekana anampenda sana na wanaendana sana. Akaja akasema wewe ni mjinga kweli. Kwani kawa vibaya wivu utawamaliza. Kwa sababu kwamba huo ni wivu tu wa kikaango cha lami unawasumbua. Kwa sababu kwamba mavazi yake anawahusu nini kwani? Anasema pale yupo nchi, kwamba kwani pale yupo uchi. Acha wivu wewe. Kwani hasa anambra nini? Anasema mwacheni mtoto wa watu, fuata maisha yako wewe. Alichokiandika huyo. Huyo akaja akasema kwamba cha ajabu hapo ni nini sasa? Mbona kanoga tu jamani? Mbona kapendeza tu jamani? Huyo akaja akasema kwamba si hata wivu unakusumbua, ni kwamba si hata wivu unakusumbua, bali ni ujinga uliozaliwa nao ndo unaokusumbua. So huyo hapo anamwambia kwamba bwana sio wivu ambao unasumbua, bali ni ujinga aliozaliwa nao. Shindwa kuelewa Zuchu alichokivaa. Huyu akaja akasema pia kwamba she is beautiful a model shape mwa. Huyu akaja akasema kwani hiyo nguo ina shida gani jamani?
Yakaja akasema pia kwamba wivu unawasumbua nyie, kwa sababu kwamba wivu utakuua wewe. Yakaja akasema tatizo wa Bongo mnataka kukariri mavazi bila kuangalia tukio, ndio sababu kila siku mnakosoana tu. Yakaja akasema kwamba yeye ni mtoto mpaka avalishwe. Yakaja akasema mbona kapendeza tu jamani. Yakaja akasema wivu ni kidonda. Sasa kwamba huu mwaka mtakunywa, kwamba huu mwaka mtakunya ni Simba's Voice. Yakaja akasema kwamba hebu jamani kakojoeni mkalale walai. Yakaja akasema kwamba akirudi huko heka heka za mabegi zinaanza tena. Yakaja akasema wewe unaamini zile kiki za wimbo? Anasema wote wanapangiwa, kwamba wote wanapangiwa ya kusema na Wasafi ni yao. Unaona bwana. So hapa anasema wakitoka Dubenga heka heka za kubeba mabegi zitaanza tena. Lakini hapa anamwambia usiamini vile vitu vya kijinga, kiki zao za kijinga. Yakaja akasema mapenzi yanaumiza sana, hasa ukiwa unaleta kitu chako used. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema siku nilipojifunza michezo ya baadhi ya wanamuziki nilipata amani. Anasema kama bado haujaifahamu basi pole. So ya anasema kwamba siku alipojifunza michezo ya baadhi ya wanamuziki basi alipata amani. Nadhani huyu hapa alipojua michezo yao kwamba bwana hawa watu kumbe wanakuwa wanafanya kiki na nini, so alikuwa anachukulia vitu serious, lakini sasa hivi anasema ameshajua, ameshajifunza na ameshajua kwamba okay, kumbe hawa watu bwana ni wanakuwa wanafanya hivi kwa makusudi binafsi. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nawapenda kweli Zuchu na Diamond Platnumz na mavazi yake mbona yako vizuri tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, nimeona kigodoro au. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kavaa nini, si ni white tu.